بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tuwashukuru mashekhe zetu jazahumullah khairan kwa khidma, ikiwemo Sheikh Abu Hashim jazallah khairan, na Sheikh Abdullah na Abu Zainab na wengine katika mashekh, Sheikh Ahmad. Hawa ni mashekhe zetu jazahumullah khairan, wako na khairi, na kila siku wao wakikaa na sisi ni sawa kama tuko level moja. Uhalisia ni kuwa hatuko kwenye level moja, wao ni mashekhe zetu na sisi tunasoma kwao, bali tunafaidika kwao kila siku. Na Allah wabariki jazahumullah khairan kwa hizi jitihada ambazo wao wanazifanya. Na ndugu katika imani, nisisahau kuwakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni fadhila imekuja katika fadhail majalis dhikr, wale ambao wanakaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala na wanasoma au wanasomeshana au wanayataja yale ambayo ameyataka Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake, basi watu hao watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watafunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, watazungukwa na malaika. Lakini khairi kubwa zaidi ni kuwa Allah jalla waala atawataja hawa kuwa ni watu wema, ni watu wazuri. Fahani'an lana ikiwa tutatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala inda al-mala'i al-a'la, Allah anapokuwa na viumbe wake watukufu anatutaja sisi, wallahi ni sharaf na ni jambo tukufu. Ikhwa, mada yangu ya muhadhara leo nimeandaa maudhui inayofungamana na alfitan wa atharu alfitan ala al-umma, na ahadithi nyingi zimekuja na ayati nyingi zikizungumzia kuhusiana na fitan na athari ya fitan katika umma. Na tutaeleza baadhi ya mifano ya umam allati kanat qablana au asar ambazo zimetutangulia, jinsi ambavyo walikumbana na misukosuko ya fitan, na ziko sababu nyingi ambazo ziliwapelekea kuanguka katika hizo fitan. Maana tilka alqurun khairul qurun, hizo karni karni bora, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ibtalahu, Allah akawatahini wakaanguka katika fitan. Kuna wale ambao walipoanguka katika fitan wakanusurika, na kuna wale ambao wakaanguka katika fitan wakazama na wakaangamia, waliyad billah. Hivyo ni wajibu kwetu kufahamu sababu ambazo zinaweza kutupelekea katika fitan, ili tuwe na tahadhari, tusije tukaanguka katika fitan. Walmuwaffaq man waffaqahu Allah. Lakini kujua tahadhari au kuchukua tahadhari, ni zipi sababu ambazo zinaweza zikamfanya Muislamu akaanguka katika fitan. Sisahau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kuhusiana akhiru zaman, alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamra. Siku za mwisho za akhiru zaman ambazo nahnu fi akhir zaman, nasallallahu salamata wal afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyoshika dini vizuri ni sawa sawa na yule aliyoshika kaa la moto. Alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamra, aliyoshika dini vizuri ni sawa sawa na aliyeshika kaa la moto. Na maulama rahmatullahi alayhim wameeleza fitna. Ma hiya alfitna? Qala al-Azhari wa ghayruhu, jima'u ma'na alfitna.
Jima'u ma'na alfitna alibtila walikhtibar walimtihan. Mkusanyiko wa maana ya fitna ni ikhtibar, ni mitihani na kutahiniwa, wal ikhtibar wal ibtila. Na asl hadhihi alkalima, asli ya hii kalima imetokana na adhahab, imetokana na dhahab wal fidda. Idha dhabahu adh-dhahab wal fidda liyatamayyaza al-jayyid min ar-radi. Asli ya kalimatul fitna imetokamana na dhahabu na fedha. Inapofanyiwa mtihani dhahabu na fedha ili ichujwe, nzuri ni ipi dhahabu ambayo ni sawa, ni pure, na ipi dhahabu ambayo si nzuri. Kwa hiyo ndio asli kalimatul fitna au alfitan. Thumma istumila, kisha kalima hii ikatumika fi idkhali al-insani an-nar wal adhab. Kalima ya fitna kisha ikatumika wakati mtu anapoanguka katika moto ama anapopata adhab. Na hii imekuja katika qissatu ashabul al-ukhdud. Allah jalla wa ala anasema innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu lahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Ashabul ukhdud, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta mtihani na akawatahini wale waumini wa kweli, basi ilifika mahala wale watu wa zama hizo walichimba shimo, wakawasha moto mkali, kisha wakawatahini Waislamu. Yule ambaye atakayekuwa anasema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi anatupwa katika moto. Yule ambaye atakayesema mimi nimekufuru, anaachwa salama. Kwa hiyo mtuhinu, wakatahiniwa na wakaingia katika balaa kubwa sana. Kisha baada ya hapo wako wale ambao Allah aliwanusuru, ikawa kuingia katika moto ule ni kuingia janna kwao, na kuna wale ambao walinusurika ambao kutoka katika moto ule ni kuingia annar wal iyad billah. Sasa yuko mama ambaye taraddadat, mraa taraddadat, akapata mashaka baina aingie katika moto, kwa sababu alikuwa na mtoto mgongoni, ndo wale sibian thalatha alladhina takallamu fi siba, watoto watatu ambao walizungumza katika hali ya udogo kabla ya umri wao. Maulama rahmatullahi alayhim wasema ni watatu, lakini ziko baadhi ya nusus zinaonyesha wako zaidi ya watatu ambao walizungumza katika hali ya utoto, walizungumza katika hali kabla ya umri wao kufikia. Kwa hiyo mara ubtiliyat, akaingia katika mtihani, ndio mtoto akazungumza kumwambia mamake. Mtoto akazungumza akamwambia mamangu, ingia, wala taraddadi, wala usipate mashaka, we ingia katika moto. Kwa hiyo ndio Allah jalla waala akasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale ambao waliwafitini waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Qala Ibn al-Faris, amesema Ibn al-Faris akieleza maana ya kalimatul fitna, alfa'u watta'u wan-nun, yani alfitna. Anasema Ibn al-Faris alfa watta wan-nun aslun sahihun. Matamshi haya alfa, yani alfitna, alfa watta wan-nun aslun sahih, ni asli sahihi, yadullu ala imtihanin, inaonyesha kutahiniwa kwa watu. Wa a'zamu alfitna, na fitna kubwa zaidi iliyotokea, ma kana fi dini fi qissati ashabul ukhdud, katika fitna kubwa iliyotokea ambayo imetokea katika dini. Wa a'zamu alfitna, au fitna kubwa inayotokea ni fitna inayowatia watu, inayowafitini watu katika dini yao. Hii ni fitna kubwa zaidi ya kuwafitini watu katika dini yao. Na katika watu waliofitiniwa katika dini ni qissatu ashabu al-ukhdud.
Wakadhalika wa a'zamu alfitna marrat fil umma fitnatul bid'a washirk. Na fitna kubwa iliyopita katika umma ni fitna ya bid'a. Baada ya kutokea kwa bid'a, futihatil abwab, milango ikafunguliwa na ikawa ni fitna kubwa ambayo halaka nasa fiha, watu wakaangamia. Wal bid'a wa shirk, na fitna shirk, watu pia wakaangamia ndani yake. Ndio Allah Jalla waala akasema wal fitnatu ashaddu min al-qatl, wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Wa maana al-fitna hapa ashirku wal iyad billah, na hiyo ni kauli ya aktharu al-mufassirin. Tayib, ni zipi sasa tulikuwa tukieleza maana ya fitna na kalimatul fitna imetokea wapi? Ni zipi atharul fitan ala al-umma? Ni zipi athari za fitan katika umma? Tukifahamu athari za fitan katika umma, ndugu katika imani, tunaweza tukanusurika na hizi fitan. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini ikiwa hatutafahamu athari ya fitan, tunaweza tukaanguka katika fitan bila ya kujua. Kwa hiyo ni zipi athari ya fitan? Fitan inaacha athari gani baada ya kuondoka? Wal athar takunu ma ba'da wuqu'iha, athari inapatikana baada ya kutokea. Lidhalika fitan wakati inaanza na inadhihiri inakuwa ni tamu, inavutia, kila mmoja anatamani na yeye aingie, yakhudhu fiha wa yatakallamu fiha wa yakunu ladayhi kalamun wakadhalika yakunu ladayhi manshuratin. Kila mmoja anatamani aingie katika fitan. Hivi ndiyo kawaida ya fitan inapodhihiri, lakini baada yake hatari yake inaacha athari sayyi'a, inaacha athari mbaya sana, inaacha athari ambayo awaqibaha ma takunu hamida. Lakini fitan ikianza haianzi hivyo, inaanza vizuri, inakuwa tamu, inapendeza, inavutia, mpaka mtu akiona mbona hili jambo ni la kheri, mbona hii ni haki, kwa nini sisi hatuzungumzi katika hili, kwani sisi hatuoni kama hii ni haki? Anatamani yeye azungumze, anatamani na yeye aingilie katika fitan, lakini baadaye athari yake inakuja mbaya. Watu wakikutana Waislamu wakati kabla ya fitan wanapendana, ndugu katika imani, kila mmoja anatamani akimuona mwenzie, yad'u lahu bil baraka, anamuombea Allah mbariki, anamuombea khair. Lakini baada ya hapo, baada ya athari ya fitan, watu wote kila mmoja hataki kuonana na mwenziwe, akimuona yule pita huko. Lidhalika imekuwa au yatakikana kwa Muislamu kujikinga na fitan, ma dhahara minha wa ma batan. Yatakikana Muislamu katika kila salawati ajikinge na fitan, kwa sababu fitan si kitu kizuri. Taib, athari ya fitna an yatafarraqa an-nas jama'atun wa ahzabun, an yatafarraqa an-nas jama'atun wa ahzab. Katika athari mbaya ya fitna, watu wanakatana, watu wanatofautiana, kila mmoja anakuwa na kikundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila watu wanaona kwamba sisi tuko kwenye haki na wale hawako katika haki, sisi ni wazuri, wale ni wabaya. Kwa hiyo fitna inapodhihiri na fitna inapoacha athari, katika athari zake mbaya ni kuwa fitna inafarikisha watu, inatenganisha watu. Baadaye watu wanaunda vigrupu, kullu hizbin, kullu jamaa tantami ila raisuha, kila kikundi kina kiongozi wake, na kila kiongozi wake na yeye anashutuma dhidi ya upande mwingine. Athari ya fitan an yatafarraqa an-nas, watu hutofautiana, Kwa vikundi, lakini pia na jamaat wa afrad, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Yaqulu ulama yadhunnuna annahum ala alhaqi duna man siwahum, wanadhani kuwa wao wako kwenye haki pasi na wengine. Kwa hiyo kila kikundi kinadhani kwamba wao wako kwenye haki pasi na kikundi chengine. Kullu jamaa yunaffir ala ghairihim, kila kikundi kiko mbali na kinaketi mbali na kikundi chengine. Wayuhadhir, na kinawatahadharisha kikundi chengine. Kwa hiyo athari hii ilipasua umma sehemu kubwa sana. Athari hii ilipasua umma sehemu kubwa sana, kiasi ambacho watu da'watuhum wahida, da'watuhum wahida wa sulukuhum wahid wa manhajuhum wahid, lakini fitna farraqatuhum, fitna imewatenganisha. Hawa wako huku, hawa wako huku, hawa wanakwenda kwa mirengo hii na hawa wanakwenda kwa mirengo hii. Kwa hiyo katika athari za fitan, an yatafarraqa an-nas jama'atun wa ahzabun wa afrad, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Hii ni athari ya kwanza, na hii inapelekea dhafu al-umma, umma unadhoofika, wa dhafu al-iman, na imani inadhoofika, kwa sababu ikiwa watu washafarikiana, tulikuwa safu wahida, safu moja, halafu ikaja mpasuko baina yetu, kikundi fulani kika intama ala jamaa na kikundi fulani intama ala jamaa, manake nguvu yetu ishakatika, hatuna tena mashiko, hatuna tena nguvu ile tuliyokuwa nayo. Sasa ni wajib alaina kama wanafunzi tulabi ilm tuangalie kwamba tusije tukaingia katika fita, tusije tukachokonoa chokonoa majambo halafu baadaye akaja akatudhuru, baadaye tukaja tukatofautiana kwa vikundi. Halafu pia hatari zaidi ni kuwa kila mmoja akadai kwamba mimi ana alal haq, kaifa huwa aqul huwa lal batil, kwa sababu fitna ishamwingia, ishaacha athari, watu washatengana. Sasa sema mimi niko kwenye haki, lakini yule yuko kwenye haki. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, tabaudul akhyar wa ulamai nnas. Tabaudul akhyar, katika athari ya fitan ni kutengana, kukaa mbali watu wa kheri, watu wazuri, watu wa kheri, watu ambao ni tulabi ilm, watu ambao ni duat. Lakini ikitokea fitna, athari yake tabaad alqaum ala qaumin, hawa wanakuwa mbali na hawa wanakuwa mbali. Kisha baada yake madha inakuwaje? Baada yake hatari yake ni kuwa watu wanaongozwa na juhal, yaquduhum, yaquduna aljuhal, waljuhal hum alladhina yaqumun fi alfutya wa fi kulli shay. Baadaye wale wasiokuwa na ilmu, wasiozingatia, basi hao ndo baadaye wanakwenda na awamu almuslimin. Lidhalika ya jamaa, umoja tuliokuwa nao, uzuri tuliokuwa nao, mapenzi ya dhati yaliyokuwepo baina yetu na ndugu zetu, mapenzi ya dhati yaliyokuwepo baina yetu na mashekhe zetu, mapenzi ya dhati yaliyokuwepo baina yetu na wanafunzi wetu, haya ni mapenzi lazima yalindwe. Yasipolindwa haya mapenzi, tukajisahau, tukahisi kwamba hapana, sisi tunaona hivi na rai zetu ni hivi, baadaye tukapasuka, kila mmoja hatataka kumwangalia mwenzake, kila mmoja hatamtamani mwenziwe kabisa, bali itakuwa huyu apita huku na huyu apita huku.
Yule ana mrengo wake na huyu ana mrengo wake. Yule anasema kalamu dhidda haula wa haula yatakallamuna dhidda alqaum, hawa wanazungumza kuhusiana hivi na hawa, na hawa wanazungumza kuhusiana hivi na hawa. Na hii maudhu ya jamaa haijalengwa mahali mahsus, hii ni maudhu amma. Sisi wote ni wanafunzi, sisi wote ni Waislamu, sisi wote ni salafiyun ahlus sunna wal jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadharana anil fitan, ametutahadharisha na fitan. Lidhalika lazima tusome, tukumbushane athari ambazo zinatokamana na hizo fitan ili tusije tukaingia ndani. Lidhalika tutakuja mbele baadhi ya sahaba radhiallahu anhu baada ya kutokea fitan ihtazala an-nas, na hiyo ndo kawaida ya khiyaru an-nas. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza tahdhiri ya mtu anatahadhari na fitan, yahtazilu an-nas, anajiweka mbali na watu. Yafirru bidinihi min alfitna, anakimbia mbali kabisa kutokamana na fitna, kwa sababu anaogopa asiwe miongoni wale ambao fitna imewavaa wakaangamia kwa sababu ya hiyo fitna. Lidhalika Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu baada ya maktal Uthman radhiyallahu anhu alijitenga, akakaa peke yake kabisa. Mtoto wake anamwambia, kaifa ta'tazil an-nas wan-nas yuqassimuna al-muluk, wewe vipi? Anamwambia babake, kaifa ta'tazil an-nas wan-nas yuqassimuna al-muluk, vipi wewe unajitenga na watu, na watu wanagawa ufalme, wanagawana watu ufalme. Akamwambia thumma madha, kisha baada ya ufalme nini? Almaut. Thumma baada almaut alhisab. Hawa ndio ambao walifahamu maisha na wakakimbia pia kutokamana na fitna. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili, tabaudul akhyar wa ulamai nnas. Allah jalla wa ala anasema fataqatta'u amrahum bainahum zubura, fataqatta'u amrahum bainahum zubura, likavunjika jambo lao baina yao vipande vipande. Yani walikuwa jambo moja, baadaye likakatika jambo lao. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kikundi katika yale ambayo wanaolingania wanahisi kwamba wao ndio sawa. Na Allah jalla wa ala anasema wa ati'u Allah wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Mtiini Allah, tiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tanaza'u, wala musizozane. Na aya nyingine Allah anatuamrisha vipi? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, ikiwa mmezozana katika majambo ambayo kila mmoja anahisi mimi naona niko sawa, mimi naona niko kwenye haki, mimi naona nimedhulumiwa, turejeshe kwa Allah na mtume wake. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na huku Allah jalla wala anatukataza wala tanaza'u, wala msizozane, fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru, wala tusizozane kiasi ambacho nguvu yetu itafanya itaporomoka, na nguvu yetu ikiporomoka maana yake tutakuwa dhuafa. Wasbiru, Allah jalla wala atuambia wasbiru, fanyeni sabr, vumilieni, vumilieni, msitoke mkaachana mkakatana kwa sababu ya fitna. Sheikh anaendelea na anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam almuslim, katika hadithi nyingine, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Katika hii aya wa fataqatta'u amrahum bainahum zubura, Imam al-Bukhari akaweka mlango akasema babu ma yukrahu bihi min at-tanazu'i wal-ikhtilafi fil harbi wa uqubati man asa imamahu. Akasema Imam al-Bukhari babu ma yukrahu bihi min at-tanazu'i, mlango yale machukizo yanayopatikana katika watu kuzozana, wal-ikhtilaf na kutofautiana, fil harbi katika vita, wa uqubatu man asa imamahu, na adhabu ya yule mwenye kumaasi au kuenda kinyume na kiongozi wake. Na tumeeleza hapa kisa ya Saad ibn Abi Waqqas rahimahu radiyallahu anhu, i'tazala an-nas wa asha kharij al-Madina, alijiweka mbali na watu na akaishi nje ya Madina lamma kutila Uthman radiyallahu anhu. Maulama wanasema yoyote ambaye anayetaka kujua athari ya fitan aangalie fitna Uthman radhiallahu anhu au fitna ya maqtal Uthman. Yoyote ambaye anataka kuona kwamba kumbe hizi fitan zinapeleka katika hali mbaya, angalia katika fitna ya Uthman radhiallahu anhu. Vipi ilikuwa fitna ya Uthman? Kutila radhiallahu anhu, Khalifatu Rashid, kiongozi ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliuawa Uthman radhiallahu anhu madhluman, amedhulumika Uthman mbele ya masahaba radhiallahu anhum walikuwepo, lakini Uthman ameuawa fi darihi, katika nyumba yake. Kisha Uthman radhiallahu anhu kana yatlu alquran, alikuwa akisoma Quran, wa huwa saimun, na ameuawa. Khalifatu Rashid radhiallahu anhu Uthman. Kwa hiyo maulama wasema yoyote ambaye anataka kuangalia athari za fitan basi amwangalie, angalie kuuawa kwa Uthman radhiallahu anhu. Khawarij wametoka walipotoka, wamekuja Madina, wanamtaka kumuua Uthman radhiallahu anhu. Raddahum Uthman kwa shubhati ambazo raddaha Ibn Abbas radhiallahu anhu, amezirejesha shubhati zao. Wakarudi wengine baadaye, jau wanhasaru, wakazunguka katika nyumba ya Uthman radhiallahu anhu, wa huwa saimun fi baitihi, amefunga radhiallahu anhu, wa kutila radhiallahu anhu, akauawa Uthman radhiallahu anhu. Vipi unaweza kusawar Uthman kiongozi Khalifatul Rashid anauawa? Ni fitan. Abdullah bin Saba al-Yahudi ametoka akaeneza maneno, akapita katika Amsar na Mudun, akawa anaeneza, nyinyi mnamuonaje huyu Uthman? Nyinyi mnamkubali vipi Uthman? Huyu hakuhudhuria Badr. Uthman hakuhudhuria Badr, mwajua hivyo? Taib, haya hakuhudhuria Badr na nini? Asema Uthman, mwajua alichokifanya? Alifanya kadha, akafanya kadha, akafanya kadha, akafanya kadha, akamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu mioyo ikajaa. Na ndio kawaida ya fitan. Sikia leo neno utasema nitampa ndugu yangu adhar, kesho wasikia neno nitampa udhur, kesho kutwa wasikia neno lajaa katika moyo, lakini neno nalisikia mara ya tatu sasa, mbona asema hivi huyu? Utakuwa yule ana tabu yule, itakuwa yule ndugu yangu si mtu mzuri yule, itakuwa yule ana kadha na kadha na kadha na kadha. Kisha baada yake nini kinafuata? Baada ya yote hayo kupatikana, moyo ushajaa, inabaki sasa ni kukatana, watu wanakatana, chuki zinaenea baina ya watu, watu hawapendani baina yao. Safu wahid, mujtamaa wahid, kalima yao ni moja, walimu wao ni wamoja, lakini wanazozana baina yao. Anaingia adui, anawa paraganyisha baina yao. Kwa hiyo hizi ni katika athari za fitna. Maulama rahmatullahi alayhim wakielezea katika athari za fitan, tasallutul a'da, tasallutul a'da, kupata nguvu maadui na kuweza kutuongoza maadui. Bimaana tukishakuwa tumekhtalifiana, tukazozana, ikatupelekea mpaka tukawa tuna Hatuna tena kalima wahida, tatafarra kalimatina, maneno yetu ni tofauti, tunagombana, tunakosana, badala yake inatokea nini? Tunapigana labda, au inatupelekea katika mambo ashad min dhalika. Mwisho wake kalima yetu inakuwa haina nguvu, da'wa yetu inakuwa haina nguvu. Ya jamaat alkhair, mimi nawaambia ndugu zetu alikhwa tulab alilm, wanafunzi wenzangu, ihfadhu hadhihi an-ni'ma allati nahnu fiha. Wallahi tuhifadhi neema ambayo sisi tuko ndani. Hii neema ya kuwa alhamdulillah tuko na walimu, alhamdulillah tuko na markazi yetu hii, lillahi alhamd, na markazi nyingine za ahlus sunna. Wallahi ni neema kubwa sana na ni jitihada kubwa sana. Nas shabat lihahum, annas shabat lihahum linusrati ad-din. Watu ndevu zao zimepiga, zimetoka na mvi kwa sababu ya kuinusuru hii dini. Leo iwaja kijana mdogo sana, umri wake mdogo sana, maarifa yake ni madogo sana, anapasua safu ya watu, anagawa ndugu zake, anawafarikisha ndugu zake, anachonganisha baina ya ndugu waliopendana kwa muda na miaka. Wallahi ni jambo muklima sana. Kalima yetu moja, hawa ni masheikh zetu, hawa ndugu zetu, hawa wamefanya kazi kubwa, jitihada kubwa. Kama kuna shei, njoo keti, angalia kuna nini, keti na ndugu ujue kuna nini, kuna nini bana, mimi nilikosewa hapa, nilikosewa hapa, nilikosewa hapa, nilikosewa hapa, mambo yanakwenda vizuri. Haya basi, maadhira, tulikosea, bahati mbaya, si wanadamu, tumeteleza, khalas. Lakini safu ya pasuka, wewe dai au talib ilm salafi, waona safu ya pasuko, wahisi kabisa huu ni mpasuko ambao utakuja kutuathiri, na huu ni mpasuko ambao utambeba kila mmoja. Bado tarudha kwa sababu ya nafsi. La, hadhihi afa, hadhihi afa ya jamaa. Kwa hiyo mimi nawanasihi ndugu zangu tulab alilm, wanafunzi wenzangu, tuweze kuhifadhi hii neema ambayo sisi tuko. Hii ni neema ambayo Allah Jalla waala ametutolea. Wallahi iko mahala ambapo wafika kufanya da'wa hakuna neema kama hii, kwamba Waislamu ndugu salafiyun wamejumuika pamoja, wacheka, wafurahi, wakaa pamoja, walikana chakula, wafanya darsa pamoja. Neema. Hata kama yatatokea majambo, basi majambo hayeshi. Majambo hayeshi jamani. Majambo yaisha. Yalitokea haya, yalitokea haya, shakwisha khalas. Wasema mimi nimekosewa. Nani ambaye wewe unayakini kwamba mimi sijamkosea fulani? Labda wewe ulimkosea ndugu pia, au uliokosea ndugu wakusubiria, wakakuvumilia, ndugu yetu bana amekosea, mpe udhur bana, ameteleza. Lakini mtu akikosewa yeye hakubali. La, hiyo sio sawa. Kwa hiyo katika athari za fitan, tasallutul ada. Ndio Mtume sallam akizungumza, walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sail. Huende ikawa Waislamu wako wengi lakini hawana nguvu kwa sababu kalima yao si moja. Ukiwaona wanachekeana, wanafurahi kama kalima yao ni moja, lakini kumbe sivyo hivyo, wala si uhalisia. Naam. Katika sababu ambayo inatupelekea katika fitan, an tu'attala al-jum'a wal jama'at wal ahkam wal hudud. Sababu ambayo ni athari mbaya inatokamana na fitan ni kuondoka jumaa. Fitan zikishadhihiri hakuna tena jumaa wala jamaat fil masajid, na hakuna tena, watu hawawezi tena, kwa sababu neematul amni imeondoka, hakuna amani. Kwa hiyo katika sababu ambazo ni athari mbaya ya fitan, tu'attala aljum'a, juma zinaondoshwa na kwa hakuna tena kuswali jumaa, wala aljamaat wal ahkam, hakuna ahkam za Kiislam, hakuna hudud, wa tadhi'u alhuquq, Haki za watu zinapotea, watu mtahaku, wayahillu alkhawf, na hofu pia inapatikana, ni halali hofu inatokea, na mambo mengine mengi ambayo yanapatikana kutokamana na sababu ya athari za fitan. Katika athari za fitan, an yadkhula fi sufufin man yakidu lilislam ma'a al-aduwi fi haqiqatihi. An yadkhula fi sufufin man yakidu lilislam, katika athari za fitan, an yadkhula fi sufufin man yakidu lilislam lakinahu ma'a al-aduwi fi haqiqatihi, lakinahu ma'a al-aduwi fi haqiqatihi. Katika athari za fitan, aingie katika Uislamu au aingie katika jamaa salafiyun, lakini yule ambaye si salafi ameingia katikati yao, lakini anawachezea shere baina yao, anawazunguka baina ya salafiyun. Kutoka hapa anaeneza haya, kutoka kwa hawa anakuja kikundi hichi anaeneza haya, kitoka kwa hawa anakwenda anaeneza haya. Yakidu lilislam wal muslimin, anawafanyia makri Waislamu, anawazunguka Waislamu. Lakinahu fi alhaqiqa, kwa uhakika zaidi kwamba laysa min ahlihi, sio salafi yeye, lakini ameingia katika dairatu salafiyin kwa sababu ya kuvuruga, kwa sababu ya kuchonganisha, kwa sababu ya kuona kwamba masalafi wamekaa vizuri, wanapendana, wanaishi pamoja, kalima yao ni moja. Kwa hiyo anaingia katikati yao ili kuwavuruga. Na hii imeonekana wale imepatikana kathir, yani mtu ambaye si salafi lakini yuko katikati ya safu, ukimuona ya mashallah unamuona kwa dhahir ni salafi, lakini anayoyafanya ndio Sheikh Abdullah al-Bukhari rahmatullah hafidhahullah ta'ala alieleza katika baadhi akasema, as-salafia au as-salafi wa huwa fi haqiqatihi hizbi, ni salafi yeye lakini kwa uhakika si salafi, ni hizbi. Maana yake a'malul hizbiyin ndio wanafanya salafi, mambo ambayo wanafanya mahizbi katika makri ya dini, katika makri ya sunna, katika makri ya da'wa, ndiyo anafanya yeye pia yale yale anayofanya hizbi. Alikuwa na shughuli zake za kihizbi au alikuwa na mambo yake kabla ya kuwa salafi. Amekuwa salafi bado yale mambo ya kihizbi anayaleta dakhilu salafiyin, anawachonganisha salafiyun, anaeneza maneno baina salafiyin, anaondoa ule ulfa baina yao, anaondoa mahaba aliyopo baina yao, anawafarikisha kalima yao. Lakini hakika yake ni gani? Yesi salafi. Labda hata ukimuuliza, bwana wewe toka umeingia kwenye dawa salafia umestafid nini au umesoma nini, hajui. Au wewe ni salafi lakini manhaji ya salafi ni gani? Hajui manhaji salafi aslan. Lakini unamuona tu katika dawa salafia, lakini ikitokea fitan yeye ruusu nas fil fitan. Ikitokea fitna mtu wa kwanza kabisa kusimama katika fitan. Yatokitokea majambo yeye ndo mtu wa kwanza, anabeba bendera ya huku anapeleka huku, anabeba bendera ya huku anapeleka huku. Hatari yake anavuruga watu, watu wanaona huyu ni mwenzetu, huyu tuko naye, na anayozungumza naye ni haki, na anakuwa na tawilati batila. Ukimsikia ni haki kabisa. Ah bwana mimi siwezi, bana mimi siwezi kufanya hivi. Ah vipi, lakini dawa salafia inatuamrisha hivi na hivi na hivi na hivi, haki ni hii na hii na hii, mbona huifati? Akwambia ni sawa, hii ni haki, lakini bana yule wale mabwana wantabu wale. Wantabu vipi? Si ndo hii haki? Hii si ndo Qur'an na Sunna? Si ndo haya maamrisho ya Mtume sallam? Si ndo hii dawa salafia inatufunza haya? Akwambia sawa, lakini wale ndugu zetu wantabu. Kwa hiyo ndugu katika imani, tuwe na tahadhari na hizi fitina.
Na tuwe na tahadhari na kuanguka katika fitan, na kuwa na tahadhari na kuto kuingia na kuivaa fitan, hasa inapoanza fitan. Fitan inapoanza inavutia kwa watu, inakuwa tamu kwa watu, kila mmoja anaitamani ile fitan, anaona acha na mimi nizungumze, labda kuna kheri. Lakini sivyo hivyo. Uhalisia ni jambo la hatari sana. Uhalisia ni jambo ambalo linagawa safu. Uhalisia ni jambo ambalo linatuparaganyisha baina yetu, linatugonganisha baina yetu. Wallahi mahaba yetu lillah wallahi ni bora kuliko nafsi zetu na kuliko familia zetu na kuliko kila kitu. Warajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Wallahi mahaba yetu ina thamani kuliko kila kitu. Hatuwezi kuyavunja mahaba yetu kwa sababu ya nafsi zetu, wala sio sawa kuvunja mahaba yetu kwa sababu ya mtu mmoja au wawili au watatu au kikundi. Tuvunje mahaba ya umma, tuvunje mahaba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani yake, tuvunje mahaba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuwe na mahaba hayo. Wallahi si haki wala sio sawa. Na narudia tena, hii muhadhara sijakusudia mahala. Hii muhadhara ni muhadhara amma. Kila Muislamu asikize muhadhara hii, au kila Muislamu atakayesikia, basi makusudio ni kuwa ifike faida kuwa sisi kwamba mahaba yetu yana thamani, mapenzi yetu sisi yana thamani, na kuwa hatuko radhi kutenganishwa baina yetu na ndugu zetu tuliopendana kwa muda kwa sababu ya kikundi fulani, kwa sababu ya tawilati za mtu fulani, kwa sababu ya ufahamu wa watu fulani. Hapana, mapenzi yetu yana thamani ndugu katika imani, mahaba yetu yana thamani. Na haya mahaba yakiondoka, basi wallahi na thamani yetu haipo, kwa sababu mahaba tuliokutana ndani yake si kwa sababu ya dunia. Hatukutana sisi kwa sababu ya dunia, sisi tumekutana kwa sababu ya akhira. Sisi tumependana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ikitokea kufarikiana, tunafarikiana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kwa sababu ya nafsi zetu. Nafsi zetu hazina thamani, mali zetu hazina thamani, watoto wetu, familia zetu hazina thamani kuliko mahaba tuliyokuwa ndani yake. Kuyadumisha haya mahaba wallahi ni neema kubwa sana ndugu katika imani. Kuzidi kukaa pamoja na kupendana wallahi ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe fatish nafsak, angalia nafsi yako wewe leo talib ilm. Je, ni sababu, ni chachu ya kuendeleza mahaba yaliyopo baina yetu, au wewe ni kizuizi cha kuyaendeleza yale mahaba? Fatish nafsak. Kwani sisi tusikia fita zinatokea huku huku kwa maulama wakubwa, lakini maulama wanasema source ya hizo fita zote ni wanafunzi. Wanafunzi ndio wanakuwa sababu ya fita zote, na hizo maneno zote ni wanafunzi. Sasa je, wewe ni sababu ya kuendeleza yale mahaba yaliyopo baina yetu, ama wewe ni sababu ya kukata mahaba na kuiondosha mahaba baina yetu? Ikiwa tawilati mtu alizokuwa nazo ni kwa sababu ya kuondosha mahaba, ndio wanatumia tawilati hizo kuwaghuri baadhi ya watu ili waondokane na yale mahaba ya ndugu zao, basi wallahi huyu mtu si mtu wa haki. Lakini ikiwa tawilati zako zinawavuta watu katika mahaba na kupendana kwa sababu ya Allah, basi anta ala alhaq. Angalia wewe nafsi yako leo, tuangalie sisi katika mujtama tunaoishi. Je, salafiyuna ni wangapi? Angalia wewe katika familia, salafi ni wangapi katika familia yako? Unaweza kupata ni wewe peke yako au ni wawili watatu katika familia nzima. Sasa ikiwa wewe uko hivyo na wenzio kila mmoja uko hivyo, kwa hiyo tukikutana sisi ni wangapi?
Ni watu 100, 200, 300. Leo watu 200 tukija tukipasuka, tumebaki wangapi? Watu 100. Wakati tulipokuwa 200 kalima ilikuwa ni moja, mahaba baina yetu, ulfa baina yetu. Kwa hiyo tuwe na tahadhari. Naam. Katika asbab ambazo yakulu ulama, katika sababu miongoni mwa sababu nadhani hii ni ya 6 au ya 5, idha nazalat ta'ummu al-jami' al-fitna, idha nazalat ta'ummu al-jami' as-salih wat-talih. Yaqulu Allah jalla wa ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitna ikitokea haibagui mzuri, mbaya, mtu mwema, rajulu su, wote wanaangamia katika fitna hii. Ndio Allah jalla wa ala asema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kwa hiyo sema idha nazalat ta'ummu al-jami' as-salih wat-talih, fitna ikitokea inakusanya wote, watu wazuri, watu wabaya, wote wanaingia katika fitna na wote wanaangamia katika fitna. Ndio masahaba radhiallahu anhum wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anuhliku wa fina salihun, je Rasulullah, tutaangamia na wako watu wema katika sisi? Mtume sallam akasemaje? Naam, idha kathura alkhabath, machafu yakizidi, machafu yakienea, watu wote wataangamizwa, wema wabaya wote wataangamizwa. Na ile hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghzu al-jaysha al-Ka'ba fa idha kanu bayda tukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Aisha radhiallahu anha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, linakuja jeshi litaka kubomoa al-Kaaba. Aisha radhiallahu anha, Mtume sallam anasema wataangamizwa mwanzo wao na mwisho wao. Aisha radhiallahu anha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaqihim wa man laysa minhum, vipi wataangamizwa mwanzo wao na mwisho wao, na kuna masoko yao na kuna wale ambao sio katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fi aswaqihim wa man laysa minhum thumma yuhsharuna ala niyatihim, wataangamizwa wote. Kwa hiyo jamani, fitna ikitokea sote tutaangamia tusipotahadhari, tusipotahadharishana, tusipoelezana. Fitna ikitokea sote tutaangamia. Wema wetu wataangamia, wabaya wetu wataangamia, na kila mmoja. Kisha yaumul qiyama Allah atafufua kila mmoja ala hasabi niyatihi. Jambo la mwisho ambalo linamalizia insha Allah, kathratul haraj. Kathratul haraj na imekuja katika hadithi Abi Musa radhiallahu anhu, wal haraj al-qatl. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, والذي نفسي بيدي لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدري القاتل لما قتل والمقتول لما قتل. فقيل كيف يكون ذلك يا رسول الله؟ قال القاتل والمقتول في النار إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Nukta hii ni kuenea kwa vifo vya watu, kuuana watu na kudhuriana mpaka inapelekea watu kufa, ambapo itafika zama Mtume sallam anasema haelewi yule aliyouawa sababu gani iliyomfanya kuuawa, na wala yule alioua ni sababu gani iliyomfanya kuua. Mtu ameua tu basi, ili mradi ameua, na huyu ameuawa hajui ni kwa sababu gani ameuawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alqatil walmaqtulu fi nnar, aloua na alouawa wote motoni. Akasema wakikutana Waislamu wawili, kila mmoja amebeba silaha, wakapigana, huyo akaua, huyo akauawa, basi wote hao watakuwa katika moto wa Jahannam. Ikhwa, Alfudhala, ndugu katika iman, ya kusema ni mengi na athari ni nyingi sana, lakini mimi nimeona ni tosheke na baadhi ya athari ambazo nimehisi kwamba ni athari ambazo ni kubwa na athari ambazo ni za msingi. Lakini tutahadhari na fitna. Chunga usiwe ni dai ila alfitna, usiingie katika fitna, na wala la takhudhu fi, wala usiingize maneno yako katika wale watu ambao wanaingiza maneno katika fitna. Fitna ina hatari, fitna ina madhara, na fitna inatuathiri na inatuumiza. Kwa hiyo tujitahidini kadiri tunavyoweza kujitahidi, ili mradi tukae katika hali ya salama. Na mimi narudia tena kusema, na hili sitawacha kusema, mahaba yetu, mapenzi yetu kwa sababu ya Allah yana thamani kubwa sana. Usimkate ndugu yako ambaye mmependana kwa sababu ya Allah, ukamkata pasi na sababu za kimsingi na za kisheria. Ukimkata ndugu yako ambaye mmependana kwa sababu ya Allah pasi na sababu za kisheria, basi wewe utabeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkata ndugu yako kwa sababu za kisheria, basi mbainishie ndugu yako kwamba mimi nimekukata kwa sababu hizi na hizi na hizi, laala yeye yatadi, anaweza akaongoka akaona yale makosa aliyoyafanya kwamba nimekosea hapa, nimeteleza hapa, na inafaa nifanye hichi na hichi na hichi. Lakini wewe unamkata ndugu yako, lakini una hakika kwamba nimemkata ndugu yangu dhulman wa udwana, kwa dhulma kabisa, nimemuonea ndugu yangu. Unamuenezea ndugu yako machafu na mabaya, na wewe unayakini kabisa kwamba yale ninayoeneza wallahi namdhulumu ndugu yangu. Unamsambaratisha ndugu yako na ndugu wenzako, yani unawaepusha watu na ndugu yako ambaye mmependana kwa sababu ya Allah, na wewe unayakini kwamba haya maneno ninayozungumza ni urongo, namsingizia, lakini basi hata sijamuuliza, basi acha nimuulize. Unazungumza wewe dhidi ya ndugu zako, au bali inawezekana ikawa ndugu zako hao ni wakubwa zako kiumri, lakini ni wakubwa zako labda kiilmu, lakini unawadhulumu, na wewe unayakini kabisa kwamba mimi nawadhulumu ndugu zangu. Hii haifai, haya si sawa. Na kama ni hivyo, maana yake ni kuwa hakuna mahaba baina yetu kwa sababu ya Allah. Sio mahaba ya kweli. Mahaba ya kweli ni kuwa ndugu yako unaposikia kwamba au ameteleza ndugu yako, amekufanyia hili, amekufanyia hili, mfike ndugu yako. Huwezi mfika, mfikishie mtu ambaye unajua atamfikishia ndugu yako, ili watu wakae kwenye safu moja, mapenzi yazidi, tupendane, tuwe pamoja, kalima yetu ni moja. Muonaje saizi mazingira ambayo sisi tumekutana hapa? Wallahi lau kama si mahaba kwa sababu ya Allah tusingekutana hapa. Lakini mahaba kwa sababu ya Allah. Lakini inapotokea fitani ikatugawa, tutakutana tena hivi? Hatuwezi kukutana tena hivi jamani. Hii ni neema na hii ni fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya majambo yanayotokea, ibtalakumullah, Allah anatupatia mitihani ili aone kwamba sisi ni wakweli ama si wakweli. Wakati majambo yanapita, Allah anakuangalia wewe uko vipi, ni sadiq au kadhib anta. Wewe miaka 10, 15, kuna ndugu zetu mashekhe zetu wamefanya jitihada miaka 10, 15, 20 au zaidi ya hapo, kisha leo tuwatukana, tukosea adabu, hatuoneshi nafasi yao kama hawa ni walimu zetu wametulea. Kweli ilikuwa kuna mahaba ya kweli na wale walimu? Ilikuwa kuna mahaba ya kweli na wale walimu. Ndugu yako umeishi naye muda wa miaka 4, 5 katika dawa, unalingania katika kitabu na sunna, unajua kitabu na sunna chaelekeza vipi katika mahaba, Kisha leo linatokea jambo moja tu, ndugu yako unamuenezea mabaya 1000, yani mpaka subhanallah akisikia kichwa kile hatamani tena yeye kukutana na ndugu yake. Asema hivi kuhusu mimi, asema hivyo kuhusu wewe. Hivi si sawa sawa, wala sio dini inavyotuelekeza, wala sio da'wa salafia inavyotuelekeza, wala sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa na mahaba baina yetu, tukapendana baina yetu, tukawa pamoja, jambo letu likawa moja, wallahi ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi niishie hapo. Allahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallam.